Pacome Zouzoua anawekea Chama Clatous, oh Chama!
Na mtazamaji wa Umela Media popote pale ulipo duniani, habari mpya kutoka ndani ya Simba Sports imetoka wakiwa wanaelekea mechi ya Kariakoo Derby dhidi ya Young Africans ambayo inakwenda kupigwa Aprili 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mechi ya kisasi kwa Simba na mechi ya kulinda heshima kwa Young Africans. Kwa sababu gani? Ni mechi ya kisasi kwa Simba kutokana na idadi kubwa ya mabao waliofungwa kwenye mechi iliyopita, bao 5. Ni mechi ya heshima kwa Young Africans kwa sababu wanahitaji kushinda tena ili waendelee kuilinda ile heshima yao ya bao 5 mbele ya mnyama Simba Sports kutokea mitaa ya Kariakoo Simba. Sasa bana, ni kwamba habari mpya kutoka ndani ya Simba hivi sasa ni kwamba imethibitishwa wazi kwamba wao kambi yao kuelekea mchezo wa dabi hawaiweki pale Dar es Salaam, badala yake wanahama, wanavuka maji na kuelekea pale visiwani Zanzibar. Hapo ndipo ambapo wanakwenda kuweka kambi kabla ya kuja kuvaana na Young Africans. Simba Sports wanaelekea Zanzibar kwa ajili ya kutafuta utulivu kwa wachezaji pamoja na benchi la ufundi, lakini vile vile kuepuka kelele za watu wa Bongo ambao kwa hivi sasa wanaiandama sana Simba, wanazungumza mambo mengi sana. Kwa hiyo wachezaji wanaenda eneo ambalo litakuwa na utulivu zaidi, manake huko wataweka mazoezi, watafanya mazoezi bila kuingiliwa na kelele zozote zile. Kisaikolojia kwa Simba Sports hii itawasaidia kuelekea pale Zanzibar, kwa sababu kuzingatia kwamba huku bara hivi sasa mitandaoni kumechafuka sana. Baadhi ya mashabiki wapo ambao wanawatukana viongozi, wapo ambao wanawapongeza viongozi, wapo ambao ndo wale ambao wanaendelea nao kusema viongozi tuwape muda, wachezaji tuwape muda, mara kocha. Kwa hiyo hizo zote ni kelele ambazo hazifai kuelekea mechi ya Kariakoo Derby. Simba inabidi wapate eneo ambalo ni tulivu zaidi ili tu kuhakikisha kwamba wachezaji wao wanakuwa na concentration kuelekea mchezo huo. Kwa Simba mechi hiyo ni muhimu kuliko kawaida kwa sababu ni mechi ambayo inakwenda kuwapunguzia gap la point kama watashinda kati yao na Young Africans, lakini vile vile kati yao na Azam ambao wapo nafasi ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara. Kwa kama Simba watapoteza mechi hiyo mbele ya Young Africans, maanake watakuwa wamejichimbia kaburi na watajikuta huenda inabidi wapambanie nafasi ya pili dhidi ya Azam. Na ukumbuke kwamba kama Simba wakishindwa kushika nafasi ya kwanza na ya pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania bara, manake msimu ujao watakuwa hatarini kushiriki kombe la shirikisho. Sasa kwa Simba haitakuwa sawa kwa sababu kuzingatia kwamba amekuwa akishiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika misimu mitano mfululizo. Sasa inatokea tena Simba ambaye amefika robo finali pia misimu mitano mfululizo anaenda tena kucheza kombe la shirikisho. Kuna namna fulani hivi brandi ya kwake itakuwa imeshuka, lakini ndo mpira wa miguu huo. Na ili wasiende huko, manake Simba inabidi wapambane kweli kweli kuhakikisha kwamba wanashinda mbele ya Young Africans na wanashinda mechi zao zote zilizosalia, huku wakiomba Young Africans afanye vibaya kwenye mechi zake ambazo zimesalia. Je, itawezekana mnyama kuibuka na ushindi mbele ya wananchi tarehe 20 kwenye dimba la Benjamin Mkapa? Unaweza kuniambia kwenye neno kutolea maoni hapo, mambo yatakwenda vizuri. Kila kitu ni swala la muda tu, au vipi? Shukran sana, naendelea kutufuatilia.